Kwenye entertainment story ambayo ina make headlines, story ambayo inachukua vichwa vya habari kila kukicha, nitaingia pale Haji Manara alipomvisha pete ya uchumba mpenzi wake Zainab Zailisa, mwigizaji wa movie. Sasa Dulla Makabila akaja akaachia ngoma, na kwenye hiyo ngoma amepiga vijembe fulani hivi ambavyo vimemfanya Haji Manara akasirike na kusema ametangaza vita, mpaka baadaye wakavujisha video ambayo ilikuwa imerekodiwa Dulla Makabila kama alikuwa amempigia simu Zailisa hivi afu akawa analia. Sasa Haji kaandika, yes, hii gauni imenakshiwa kwa vito vya madini ya Tanzanite. Rudia tena kwa herufi kubwa Tanzanite. Sema tena Tanzanite. Zai kuna wakati anakuja kama twiga, kisha anakuja kama Genevieve Ninaji, nayo inakataa. Baadaye namuona Malkia Sheba huyu hapa, alafu inanikatalia tena. Mwisho namuona Rihanna mbele yangu, nye nye nye, hata huyo inagoma bana. Yes, inakubali kwa Zai Buga tu original. Hebu ngoja sasa ni waase jambo, wanaume wenzangu. Wapendeni sana wake zenu na wapeni matunzo kwa kadri utakavyojaliwa. Wapeni na furaha na upendo, kisha msikubali kuwaacha huku bado mnawapenda. Cause kina Buga tupo na tunajua thamani ya hivi viumbe, vinginevyo mtakuja kuonekana wendawazimu. Si mnajua ukikiona cha nini kina Buga tunasema ameweka alama ya viulizo. Na ikibidi mmeachana, basi kubali matokeo na move on, kubali kuachwa. Hapa ile falsafa ya kata mti weka mti ndio mwake sasa, otherwise utakuwa unabadilishana makopo ya jalalani na kina Chite ukae na kejeli jua kuu. Wasia tu na kwa nia njema kwenu wakulungwa wenzangu. NB again, akaandika NB again and again and again, sema tena Tanzanite. Ni story kutoka kwenye page ya Haji Sunday Manara kuhusiana na mkewe, na ikiwa hiyo ni vita yao yeye pamoja na Dulla Makabila. Sasa Dulla Makabila naye akaposti kaweka picha ya Shah Rukh Khan, akaandika, kaka nisamee, nimeshindwa kutunza siri, wamejua kama mimi na wewe ndugu, njoo unifuate tu. Ameandika hivyo Dulla Makabila kwenye page yake. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Hii ni Ayo TV Entertainment.